Ofa kadhaa tayari zimeshapelekwa katika klabu ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kumuuza mchezaji wao Feisal Salum. Mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans Wakili Patrick Simon amethibitisha taarifa za klabu hiyo kupokea ofa kadhaa zinazomlenga kiungo kutoka visiwani Zanzibar Feisal Salum maarufu kama Feytoto. Kiungo huyo amekuwa na matatizo na uongozi wa klabu ya Young Africans tangu mwishoni mwa mwaka 2022 akishinikiza kuvunja mkataba wake, lakini maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF yamekataa kuwa Feisal Salum kuwa sio mchezaji wa Yanga, lakini imemtaka kuwa Feisal Salum aweze kurejea klabuni hapo kwani bado ni mchezaji wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba wa Young Africans na mchezaji huyo. Akizungumza katika mahojiano maalum, wakili Patrick Simon amesema klabu mpaka sasa imepokea ofa kadhaa kuhusu kumtaka Feisal Salum, lakini huwezi kuja moja kwa moja katika klabu wakati hujui mchezaji huyo ambaye unamtaka yuko wapi mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ofa ni kweli zimeweza kufika katika klabu ya Young Africans na tumewashauri walioleta ofa hizo kuwa waweze kumtafuta mchezaji huyo na waweze kuzungumza naye wao binafsi, alafu wakishafikia mwafaka wao basi wataweza kurejea hapa ili kuweza kuzungumza na uongozi wa Young Africans kwamba ofa ya klabu ni ipi na wao ofa yao kwa mchezaji ni ipi ili waweze kumwacha mchezaji huyo. Hiyo ndio taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Young Africans wakili Patrick Simon ambaye amethibitisha kuwa kuna ofa kadhaa ambazo tayari Young Africans wameshazipokea kwa ajili ya kuweza kumuuza mchezaji huyo Feisal Salum, lakini kubwa zaidi ambalo linakwamisha ni mchezaji mwenyewe hayupo klabuni na hata alipoitwa kwa kuandikiwa barua hajaweza kurejea katika kikosi cha Young Africans au hajaweza kurejea kambini. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na mazungumzo baina ya mnunuzi na muuzaji wakati bidhaa haipo sehemu husika kutokana na hali iliyopo kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wakili ameweza kuzungumza hapa kuweka wazi kwamba wanaomtaka Feisal Salum basi waende kwanza wakafanye mazungumzo yao binafsi na mchezaji huyo, kama watakubaliana mazungumzo yao binafsi, kisha watarejea katika klabu ya Young Africans, watawapa ofa yao na wao watatoa ofa yao, basi watakubaliana na kuweza kumwachia mchezaji huyo Feisal Salum. Maoni yako ni yapi juu ya mchezaji Feisal Salum mpaka hivi sasa kuendelea kushinikiza klabu uongozi wa klabu ya Young Africans waweze kuvunja naye mkataba? Pia hali hii imeweza kufika mpaka katika kamati ya hadhi na sheria za wachezaji pale TFF makao makuu kwa ajili ya Feisal Salum kupeleka ombi lake kwa uongozi huo wamsaidie kuvunja mkataba wake baina yake yeye na klabu hiyo ya Young Africans. Feisal Salum mpaka hivi sasa yuko nje kwa muda mrefu akiwa hachezi soka. Kiwango chake kinaenda kinadumaa kutokana na kuto kupata match fitness akiwa ndani ya klabu. Maoni yako ni yapi juu ya sakata hili mpaka hivi sasa? Unaweza ukaacha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.